Ongelesha.
Wamama wa Johana Ng'eno, chamgei. Wamama wa marehemu Mheshimiwa Johana Ng'eno, yomune. Hao ni wamama wa marehemu Johana Ng'eno. Marehemu Johana Ng'eno, mheshimiwa, alikuwa rafiki wangu sana, na mimi ningali naomboleza kifo chake. Mimi nataka niseme pole. Mungu apanguze machozi kwa kumpoteza kiongozi wenu Johana Ng'eno. Johana Ng'eno alikuwa kiongozi shupavu, ako na msimamo wa kutetea watu yake ya Emurua Dikirr. Na mimi tulipendana sana kwa sababu pia mimi ni mtetezi wa watu wetu. Mimi ningali niko na machozi ya marehemu Johana Ng'eno. Na mimi naomba Mungu siku moja tutapata haki, tujue ni nani alimuua Johana Ng'eno. Makosa yake ilikuwa ni kutetea watu yake. Hakuna makosa alifanya, ni kutetea watu yake peke yake.
Hata kwa Mungu.
Kusema mashamba yao isichukuliwe. Kusema watu yake wasiuawe. Mimi nitasaidiana na nyinyi kutafuta haki ya familia ya Johana Ng'eno. Mimi namuomba, vile rafiki yangu aliondoka na hatuwezi fanya chochote, mtafute kiongozi kama Johana Ng'eno. Huyu kijana Vincent Rotich nikimwangalia, nikipima, ni kama Johana Ng'eno. Namuomba kwa heshima mumpatie nafasi akuje aendelee na kazi ya marehemu Johana Ng'eno. Namuomba, nanyenyekea, wamama, mkuwe na huruma, msaidie huyu kijana ajaribu aingie viatu ya marehemu Johana Ng'eno. Huyu kijana nikimpima atakuwa mtetezi wa jamii ya Wakipsigis. Mimi naomba mnipatie huyu kijana, tushikane na yeye, tupiganie haki yenu. Mtakubali kumsaidia? Namuomba kwa heshima wamama, nyinyi ni wa huruma nyingi, muonee huyu mtoto huruma, mumpatie nafasi ya uongozi. Mimi nitakuja huko uchaguzi ikiisha kumuona mama.